Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana ndugu zangu watazamaji katika chaneli yetu ya Sana TV katika kipindi chetu cha Ramadhan Mubarak, Ramadhan Karim. Tukiendelea kuongelea ahkam za saum na venye kubatilisha saum na yale ambayo tuliongelea katika mfumo mzima wa ibada ya saum, tuliongelea venye kubatilisha saum. Lakini venye kubatilisha saum tukasema ni kufika kitu katika jof, katika tundu ya matundu ya mwili. Na matundu ya mwili tukayasema mojawapo likiwepo sikio, mdomo, pua na sehemu mbili za siri. Haya ni maeneo ambayo kama kitu kitaingia basi utakuwa umebatilisha saum, kama itakuwa ni maksudi, sio bahati mbaya. Kwa hiyo katika vile ambavyo vya kuingia kitu katika mwili, leo tutaongelea hukumu al-ibra, HUKUMU ya SINDANO. Watu wengi wanakuwa wanapata utata na kujiuliza maswali mengi. Je, nikiwa naumwa hii sindano naichoma vipi? Kwa sababu kuna ugonjwa unaweza ukawa unaumwa lakini una uwezo wa kufunga. Kuna wale walioandikiwa sindano za masaa, kuna wale walioandikiwa sindano ambazo pengine ugonjwa wake ushapona lakini anamalizia dozi. Wakati anamalizia dozi na ni mzima, lakini anamalizia dozi kwa ajili ya kufuatilia asbab na aendelee kuwa na kinga imara mwilini. Ramadhani imemkuta, anafanyaje hali ya kuwa dozi zile na sindano zile ziko mchana wa Ramadhan? Hukumu yake ni hukumu mbili. Ya kwanza, ikiwa sindano ile ni mughadhian, ni lishe, ikiwa sindano ile ni lishe, basi itabatilisha saumu ikiwa ni mchana wa Ramadhan au saumu hata ya sunna, na akatumia sindano ile, ikawa sindano ile ni lishe, sio dawa. Kuna sindano aina mbili. Kuna sindano zinakuwa ni lishe, maanake inakuingizia ndani vitamin, inakuingizia lishe maalum kwa ajili ya kukupa nguvu mwili. Ile inabatilisha saumu, inabatilisha saumu moja kwa moja. Ikiwa sindano ni dawa tu ambayo inakwenda kwenye mirija na inatibu, tunakuja kuiongelea. Ikiwa sindano ni dawa sio lishe, itakuwa ina hukumu mbili. Hukumu ya kwanza, ikiwa inapita katika mishipa, ikiwa inapita katika mishipa, maulama wamesema itabatilisha saumu. Tuwe makini, sindano ikiwa ni dawa ama ikiwa lishe, moja kwa moja itabatilisha saumu kwa sababu inaingiza chakula katika mwili. Lakini ikiwa sindano ni dawa, sio sindano lishe, ni dawa, maanake anapewa dawa pengine ya malaria au homa kali. Ikiwa ile sindano ya dawa inapita katika mishipa, inapita katika mishipa, itabatilisha saumu, kwa sababu mishipa ni sehemu ambazo inaonekana ni kama umeingiza kitu ndani ya mwili, kwa sababu ni sehemu ambazo ilikuwa manfadh al-maftuh. Manfadh al-maftuh maana kitu kiko wazi, mujawafa, kina kama tundu fulani, na mishipa ni yote ni mirija, ni kama tundu. Kwa hiyo umeingiza kitu katika mwili. Hiyo ni hukumu walioleta maulama na mafukaha. Lakini sindano hii ikiwa ni dawa ukaipiga katika adhalat, katika sehemu ya nyama au sehemu ya misuli wanasema, sio sehemu ya mirija ya damu, haitobatilisha som, haitobatilisha som. Ikiwa ni dawa inakuwa na hukumu mbili. Ukipiga dawa ile katika mishipa utabatilisha somo. Lakini hapana, sindano hii haipigwi katika mishipa. Sindano hii inapigwa katika nyama wanaita. Kwa hiyo kama inapigwa katika nyama au sehemu ya makalio, sio katika mishipa ya damu, sindano hii haitobatilisha somo, kwa sababu ni sindano ya dawa, sio lishe, na pia imepigwa katika sehemu ya nyama, sio mishipa ya damu. Kwa hiyo ndio hukumu ambayo ya kutumia sindano katika mchana Ramadhani. Lakini ikiwa mtu anaumwa na hajiwezi taabani, basi huyu tunamwambia sheria imekuruhusu usifunge, usijilazimishe kujichoma masindano na huku tena mgonjwa taabani, utakuwa umejikalifisha nafsi yako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala Ametukataza, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijichukue wenyewe mkajipeleka katika kujiangamiza kwa mikono yenu kwa ajili tu ya ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa udhur na katika Qur'an ameshatuambia. Kwa hiyo hiyo ndio HUKUMU ya SINDANO. Ikiwa sindano ni lishe na ukipigwa unapata nguvu na inakupa chakula, basi hiyo haisihi katika mchana wa Ramadhan. Na ikiwa sindano ni dawa tu zinaingia, ni dawa tu ya kwenda kutibu maradhi, tunaangalia ikiwa sindano hii inapigwa katika mishipa ya damu, tutasema inabatilisha somo. Lakini ikiwa sindano hii inapigwa katika sehemu za nyama au makalio, haitobatilisha somo kwa sababu ni dawa na imepigwa sehemu ya nyama, haitobatilisha somo yake, ataendelea kufunga kama kawaida. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.